Na shughuli za maendeleo kwenye kaunti ya Kajiado zipo katika njia panda baada ya wawakilishi wadi kupinga uteuzi wa afisa mkuu msimamizi wa fedha Sankaire Tima kwa kile walichokitaja kwamba ni ukosefu wa maadili na ufisadi. Katika mabadiliko ya hivi karibuni, Gavana Joseph Ole Lenku alimteua Sankaire Tima kwenye nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Lenkina Tutui aliyehamishiwa hadi katika Wizara ya Maji, hatua ambayo imepingwa vikali na wawakilishi wadi hao. Hoja ya kupinga uteuzi wa Tima iliwasilishwa na mwakilishi wa wadi wa wengi katika bunge hilo John Loisa kabla ya kuungwa mkono mwakilishi wa wadi wengine ambao wameapa kutofanya kazi naye. Kulingana na wawakilishi wadi hao, rekodi na tabia za awali za Tima haziambatani kabisa na maadili ya kikatiba ya kiongozi wa umma.
I don't know who advised Governor Lenku on matters of appointment. Because how can you get someone out of an office because of issues raised by the public, issues pertaining the government operations, issues of incompetence, and then after 1 year or 2 years, the same officer is brought back to the same department, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are supposed to oversight the executive, and we cannot allow the garbage in, garbage out issue.
It was in public knowledge that he was a perpetual absentee. Honorable Speaker, this officer personalized the public officer of the Moi era would just report to the office, hang the coat on the chair, and then disappear the whole day.
There is nothing to do with the professionalism when it comes to the appointment or the reshuffling of these CECs and CECs and the CEOs, because you can imagine now Dr. Ochola, who is a specialist in livestock and agriculture, being taken to roads, surely. What does he have to do with the roads, surely?
Kwingineko, hali ya usalama imeimarishwa mjini Narok.